Kitabu Tahara maana yake usafi. Tukisema usafi shar'an, kisheria, tukisema usafi, akili inatakiwa ikimbilie kujua ni nini na nini na nini. Yaani sheria ikisema jitwaharishe, akili inataka iende wapi? Sheria ikisema wewe bwana unahitajika ufanye twahara. Jamani, twahara unatakiwa ufanye kitu kimoja katika mambo mangapi? Ni kimoja katika mambo manne. Ima utawadhe au ukoge, sawa? Utawadhe au ukoge au uondoshe najisi au utayamam. Ni mambo manne. Sheria ikikwambia bwana twahara, wewe unatakiwa upate twahara. Usikimbilie twahara sijui kunyoa nywele au kufua nguo. Sheria ikisema twahara, akili ikimbilie moja kwa moja. Twahara katika sheria ni moja ya mambo manne. Ima umeukosa udhu ukachukue udhu, ni twahara hiyo. Au una janaba au hedhi au nifasi ukaoge, ni twahara hiyo. Au una najisi, sisi tumeelewana? Una nini? Una najisi, umeenda choo kidogo au choo kikubwa, sawa? Unatakiwa utoe nini? Najisi, sawa? Au utayamamu kama umekosa maji. Hii ndio maana ya tohara. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tohara kwenye sheria ni mambo hayo manne. Kuna wakati unalazimika kuyafanya yote. Yaani kuna wakati unalazimika kuoga, kuchukua udhu na kuondosha najisi. Kwa mfano mtu ana janaba na udhu wakati huo huo hana, na hapo hapo ameenda choo kikubwa au kidogo, sawa? Itamlazimu yafanye yote matatu, aondoe kwanza najisi, kisha aoge, kisha afanye nini? Atawadhi. Hii ndio inaitwa twahara. Tunakumbushana ili tuende sawa. Sasa baada ya kujua twahara ni kufanya moja ya mambo manne, ndio utakuwa umetwaharika. Nini kinachokutwaharisha? Maji. Yaani hizi twahara zote tulizozizungumza hizi, ukitoa ile ya kutayamam, zote zinafanywa na maji, isipokuwa kuondosha najisi. Kuondosha najisi kunaweza kukawatumia mawe, lakini tutafika sehemu yake. Ni bora kutumia jiwe kwanza, alafu utumie maji. Lakini ukitaka ufupilizo, unataka kutumia kitu kimoja tu, basi maji ni bora kuliko mawe. Na tutakuja kuona kwa nini maji ni bora kuliko mawe. Tukasoma aina za maji. Aina za maji tumezisoma kwamba maji ya mvua, maji ya bahari, maji ya mto, maji ya chemchemu, maji ya barafu na maji ya umande. Sawa? Haya yote yanafaa kujitoharishia. Lakini hayo maji yamepewa sifa. Maji yamepewa sifa. Kwa hiyo maji yamegawanywa kwenye mafungu manne. Katika hayo mafungu manne utajua yanayofaa na yasiyofaa. Yote yanaitwa maji, lakini kuna maji yanayofaa na maji yasiyofaa. Maji yanayofaa ni maji yenyewe ni safi, yanaweza kusafisha kitu kingine, sawa, bila karaha. Na haya yanaitwa maji halisi, sawa, maji halisi hayajachanganyika na kitu chochote. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya maji. Haya hayana wasiwasi, haya tumia.
Sehemu ya pili tuliyosoma ni maji yenyewe masafi, yanaweza kusafisha, lakini ni karaha kuyatumia. Tukasema ni maji gani? Yalianikwa juani katika chombo chenye chabati, lakini kiwe katika nchi ambayo ina nini? Ina joto na jua kali. Karaha itakuja ikiwa maji hayo umeweka kwenye chombo, lakini chombo chenyewe kimekaa kwenye jua na hiyo nchi ina jua kali. Sawa? Hadha mu'tamadu almadhhab. Madhehebu ya Imam Shafi yanategemea kauli hii. Tukasema Imamu Nawawi anasema hakuna karaha. Sisi tumeelewana? Maji aina ya pili hayo yenyewe ni karaha kuyatumia, lakini ukiyatumia sheria inakuhesabu umefanya sawa tu. Sawa? Karaha ni opposite ya haramu. Yaani hiki kitu kinachukiza tu, lakini hakijafika kwenye uharamu. Sawa? Tukasoma aina nyingine ya maji ya tatu kwamba ni maji safi, yenyewe yako safi, ghairu mutahirin, lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Yenyewe ni safi, lakini huwezi kuyatumia kwenye kujisafisha, huwezi kuyatumia kwenye twahara. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu maji hayo yameshatumika, yametumika maji. Mtu katawadhia maji yale yale yaliyochirizika kutoka kwenye viungo, au amekoga yamechirizika kutoka kwenye mwili, yale maji ni safi, lakini huruhusiwi kuyatumia tena kwenye kujitoharishia. Sawa? Tukisema huruhusiwi kuyatumia tena, maana yake kwenye kujitoharishia wewe, lakini sio kwenye kufulia nguo. Si tumeelewana? Mtu anataka kufua nguo na yale maji, sheria inamruhusu, lakini kuyatumia sasa kama uchukue udhu, yani kama udhu umeharibika, yani uchukue yale kama udhu, hairuhusiwi. Sawa? Lakini hayo maji ambayo ni twahiri ghairu mutahhir, yenyewe ni safi, lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Wewe unasikia joto, wewe unasikia joto na jasho limekumwagika, yale maji yaliyokingwa mle yapo mengi, nusu ndoo, tutakwambia usioge? Ha, utaoga. Madhali huogi janaba, kwa sababu kuoga janaba ni kujitwaharisha kisheria, lakini unataka tu kujipoza mwili, koga, kwa sababu kujipoza mwili hakuna hukumu ya kisheria. Sijui tunaelewana? Haya ndo maneno ya kuzingatia. Haya maji hautoyatumia kwenye kujitwaharishia twahara ya kisheria, lakini ni we mwenyewe tu unataka kuoga au unataka kujimwagia kichwani. Sasa kuoga kujipoza mwili au kujisafisha kwa sababu ulikuwa na vumbi, sio kama unaoga kisheria janaba au unataka kuchukua udhu au unataka kuondosha najisi. Unaoga tu kujipoza au kuondosha vumbi, koga, kwa sababu kukoga huko sheria haikuhesabu chochote wala hakuna hukumu. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Kwa hiyo hayo maji ni maji yaliyotumika, lakini ni safi, lakini hayawezi kutoharisha kitu kingine. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili, walmutaghayyiru bima khalatahu, na maji yaliyobadilika sifa zake kwa kuchanganywa na kitu min at-tahirati, katika vitu tahara.
Maji hayo ni maji safi, hayajatumika katika kuoga wala hayajatumika katika udhu wala hayajatumika katika kutoa najisi. Ni maji safi, lakini yamechanganywa na vitu vingine twahara. Tulitoa mfano, maji umeatia majani ya chai, umegonga maji kwenye bomba, umechota maji umeweka kwenye sufuria au umeweka kwenye ndoo au umeweka kwenye jagi. Akaja mwanao kararara akabeba majani ya chai akafika akaweka kwenye jagi. Wewe ndio umeweka kutawadha pale, akafika akaweka majani ya chai chwa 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 chwa. Wewe unafika pale unayaona maji namna hii, yani yabaki kuwekwa jikoni tu yawe chai. Sasa haya maji haya hayatumika na kitu chochote, lakini kwa sababu yamebadilika sifa zake, rangi yake imebadilika, haya maji tena huwezi kuruhusiwa kuyatumia katika kujitoharishia. Huwezi kusema sasa ngoja nichukue chujio kwanza nitoe tu yale majani ya chai yenyewe yale, alafu maji yaliyobaki mimi nitawadhe. Hairuhusiwi. Kwa sababu gani? Fa in lam tajidu ma'an, Mwenyezi Mungu akasema msipopata maji. Sasa haya ni maji lakini yameshabeba sifa nyingine. Kule ma mutlaka, maji halisi. Haya yameshakuwa sio halisi tena. Nafikiri tumeelewana hapa. Haya, sifa ya nne ya maji, wa ma'u najas, maji yaliyokuwa na najisi. Wa huwa alladhi halat fihi najasatun, ni maji yaliyoangukiwa na najisi. Maji najisi ni maji ambayo yameangukia najisi ndani yake. Wa huwa duna kullataini, na maji hayo yaliyomwagikiwa na najisi yako chini ya mitungi miwili. Kula ni mtungi mmoja, kullataini ni mitungi miwili. Sawa? Maji yameangukiwa najisi na maji hayo ni machache, yako chini ya kula mbili. Au kana kullataini, au maji hayo yamefikia kula mbili. Sawa? Kulateni yamefikia kabisa viwango vya kulateni. Fataghayara, lakini yakawa yamebadilika rangi kutokana na hiyo najisi. Pana mambo mawili hapa. Maji najisi ya kwanza ni maji yaliangukia najisi lakini machache. Haya hayasubiri kubadilika rangi. Madhali ni machache, kitendo cha kuangukia najisi mle ndani, haya maji tena hayafai kutumiwa katika kujitoharishia. Yaani hayafai kutumia kutawadha, hayafai kutumia kukoga, hayafai kutumia kuondosha najisi. Madhali ni maji machache yako chini ya kulateni. Lakini maji vile vile tutayahesabu maji haya yana najisi yakiwa yamefikia kulateni, lakini sharti yabadilike rangi. Yakibadilishwa rangi na ile najisi, hata kama yamefika kulateni, hayo tena nayo hayaruhusiwi kujitoharishia. Tumeelewana mambo mawili hayo? Kwa hiyo haya yanaitwa maji yenye najisi. Kwa hiyo maji yenye najisi ima yawe machache au yawe mengi. Yakiwa machache ambayo ndani yake imeangukia najisi, hatusubiri kubadilika rangi. Madhali yameangukia najisi, hata kama hajabadilika rangi, hata kama harufu ya ile najisi hatuisikii, wala ladha ile najisi hatuisikii, madhali ni machache, hayaruhusiwi kutumika. Lakini yakiwa mengi Zaidi ya kulateni na kuendelea, ikaangukia najisi mle ndani yake, hayo maji yataendelea kutumika mpaka ile najisi iwe imebadilisha rangi ya yale maji au harufu ya ile maji au ladha ya yale maji. Maji yakiwa mengi, najisi ikabadilisha harufu au rangi au ladha, basi hayo maji tena hapo yatakuwa hayaruhusiwi kutumika. Sasa hili darasa lote linakupa vipimo vya kuyatumia yale maji aina saba. Utayatumia kwenye hali gani? Ndio hali ambazo tunazizungumza leo. Kwa hiyo hizi sifa ndio sifa za kuzingatia. Sifa nne za maji. Maji halisi hayo hayana tatizo. Maji yaliyowekwa juani ni karaha tu kuyatumia, hayana tatizo. Sawa? Maji yaliyotumika kwenye kujitoharishia, namna ya tatu hayo, hayo hutoruhusiwa kujitoharishia kwa mara ya pili. Sawa? Lakini narudia kusema tena, kama mtu anasikia joto tu anataka kuyatumia kuoga, ruhusa. Anataka kufulia shati lake, ruhusa. Anataka kuchukua udhu wa sunna tu, sio udhu wa swala ya sunna. Yeye anao udhu, lakini anataka kurudia kuchukua tena udhu mwingine. Sio kwamba udhu wake umeharibika, anataka kuchukua udhu tena tu, anaona raha kwamba achukue udhu mara ya pili, sawa, kwa sababu huu udhu wa mara ya pili hauna hukumu. Si tumeelewana? Kwa sababu huyu hata kama asingechukua udhu, si anao, si angeswali tu, angeswali tu. Kwa hiyo huu hauna hukumu. Kwa hiyo akichukua yale yale maji akatawadha udhu wa pili, si neno. Tumeelewana jamani? Maji ya tatu ni maji najisi, maji yenye najisi. Maji yenye najisi. Sasa tukihama kutoka kwenye hivi vitabu vidogo muhtasari, tukienda kwenye vitabu vikubwa, tutaona hicho kiwango cha najisi yenyewe, kwa sababu sio kila najisi iliangukia kwenye maji ndio inayokufanya maji hayo yaonekane yenye najisi. Hapa kwanza pata picha, sawa? Hapa unapewa msingi, unapewa msingi. Haya, Shekhe anasema wal kullatani khamsumiati ritlin, ni lita 500. Kulateni ni kiwango cha maji cha lita mia ngapi? 500. Bil Baghdadi takriban, kwa vipimo vya lita za Baghdadi takriban, la tahdidan. Akisema takriban inaweza kuzidi au kupungua, ndio maana ya takriban, sio tahdidan, sio maana yake hapa ndio kipimo cha mwisho. Takriban maana yake inaweza ikazidi au kupungua kidogo. Fil asahi, sasa huko hatutaki kwenda. Fil asahi, yani katika kauli sahihi za wanazuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi. Akisema fil asahi maana yake kuna kauli zingine. Sasa huku hatutaki kwenda huku, sisi bado hatujafika. Bado hatujafika huku. Tunao watu wa darasa la asubuhi. Fil asahi lazima wao wajue fil asahi maana yake nini. Kwa hiyo lita 500 ndio zinahesabika ni kulateni. Haya yanahesabika ni maji mengi. Lita mia ngapi? Sasa makulateni yetu sisi ya misikiti yana lita zaidi ya 4,000, 5,000 mpaka 10,000. Ni kulateni ngapi hizo? Nyingi sana. Nyingi sana. Si mnajua kile kitenki cha lita 500 kiko hivi tu. Kile ndio kulateni kile.
Manake tukisema kulateni, manake ile mitungi, kila mtungi mmoja ulikuwa unabeba lita 250, 250. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha balagha alma'u kullataini la yahmilu alkhabatha, maji yakifikia kulateni mbili hayabebi tena uchafu. Sisi tumeelewana? Lakini katika madhhabi ya Imamu Shafi yatahesabika yanabeba uchafu ikiwa yatabadilishwa rangi au harufu au ladha, na hiyo najisi. Wapo madhhabu wamesema kwamba madhali Mtume amesema maji yakifika kulateni hayabebi uchafu hata yabadilike, hata yabadilike. Madhali Mtume ameshasema hayabebi nini? Hayabebi uchafu. Sisi tumeelewana? Na katika madhhabu ya Imam Shafi, kwa nini haya maji ambayo umetawadha au umekoga yakamiminika, haya yanahesabika yametumika? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiamka mmoja wenu akataka kutawadha, asidumbukize mikono yake kwenye chombo cha kutawadha mpaka aioshe nje ya chombo mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Sisi tumeelewana? Aioshe nje ya chombo mara tatu. Kwa nini Mtume hajasema tu udumbukize? Maana yake wanasema kwamba kule kuosha nje ya chombo ni kwamba yale maji ambayo umeyaoshea nje yanakuwa ni mustaamali, yametumika, na kwa namna hiyo basi hayafai kutumika tena, hayafai kutumika tena. Lakini wapo madhehebu wanasema haya maji yaliyotumika mathali yako na sifa ile ile yanaitwa maji, yataendelea kutumika tena kutawadha, yatatumika tena kuoga, madhali bado yanaitwa maji halisi, yataendelea kutumika. Sisi tumeelewana? Lakini sisi tunasoma madhehebu ya Imamu Shafi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kipimo cha kula mbili, mitungi miwili ni lita mia ngapi? Lita 500 takriban. Tukifika kwenye kudadavua huko mbele tutajua kama maji yamefika lita 898, yamekosekana lita 2. Je, unaweza ukachukua maji ya dafu lita 2 ukaongezea yakafika hizo lita 500? Sasa hii bahari sio yetu bado. Sisi kwanza tuchukue msingi.